Zangu, tumsifu Yesu Kristu. Kristu tumaini letu. Kristu amefufuka, haleluya. Mweuka na Pasaka, tumshangilie Kristu. Ilikuwa ni Christmas, nilipata fursa ya kusali na nyinyi, na namshukuru Mwenyezi Mungu ameniwezesha tena kurudi na familia ili tuweze kusali wote siku ya leo ya Pasaka. Naomba niungane na nyinyi waamini wa parokia yetu kumkaribisha Baba Paroko wetu. Kama alivyosema, ana miezi miwili na ushehe. Nilipokuja Disemba kusali Christmas alikuwa bado hajatujoini. Naomba niungane na waamini wote wa parokia hii kukaribisha Baba Paroko. Tuko pamoja na wewe, tuline iwe otatina, tutaungana na wewe kwa kila namna kuhakikisha maono yako ambayo umetueleza hapa yanatimia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Baba Paroko, kama nilivyosema, ili tuweze kutoa sadaka hapa, mazingira wezeshi ya kiuchumi huko mtaani lazima yawe vizuri ili watu wawe na kipato. Swala la kahawa, mnakumbuka tulikotoka, bei ilikuwa imegandia kwenye 1000, 1100, 1200 miaka mingi. Lakini hapa katikati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia, tukaja na sera na utaratibu mpya wa minada kufanyika ngazi za vyama vya msingi, badala ya chama kikuu kuchukua kahawa yote alafu wanapoenda kuuza huko tunakuwa hatuko kushuhudia wamepewa kiasi gani. Kwa matokeo yake unapopata watumishi kwenye ushirika ambao si waaminifu, wanafanyia matumbo yao badala ya kufanyia wakulima wale ambao ndio wenye kahawa. Huo utaratibu tukaubadilisha chini ya rais wetu huyu Dr. Samia Suluhu Hassan. Msimu uliopita bei ya kahawa ilikuwa haijapata kutokea katika historia ya zao hili. Lakini hata juzi mwongozo wa bodi ya kahawa umetolewa kwenye msimu huu ambao unaanza, bei ya kahawa imeanzia 5,000 kwenye mnada na watu watashindana ili kuweze kupanda. Sasa uchumi huu ambao tutaupata kupitia bei hiyo, ninaomba tutoe asilimia fulani tujenge kanisa letu, tujenge parokia yetu, tusiwe wa binafsi. Na mimi kama waziri wa mambo ya ndani nimeshamwagiza kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera kuhakikisha wale ambao ni wezi wa kahawa, umelima kahawa, umehangaika, imestawi, imefikia muda wa mavuno, wewe usiku ukilala, mtu anaenda kwenye shamba anakata tawi, anaenda anachumia kwenye pori. Nimemwambia kamanda wa polisi mkoa wa Kagera kuhakikisha jeshi la polisi linasimama kidete, wanashughulika na hao wezi, ili wakulima mwenye kahawa yake kwenye shamba aweze kunufaika na hizi bei ambazo ni nzuri, hatujawahi kuzipata. Na mwenye kula nenura chonka ekula yumusuma chei. Na hapa Baba Paroko umetuambia tunaposherehekea kufufuka kwa Kristo Mwokozi wetu, yale mambo ambayo hayampendezi tuyaache kaburini, likiwemo swala la ndugu zetu ambao ni wezi, tuwakemee na tusiwalee, tuwaripoti ili tuweze kushughulika nao. Kristo. Kwa hiyo Baba Paroko, mimi naomba uniruhusu, sijajua kamati ya ujenzi kama imeshaanzishwa ya kutekeleza haya maono uliyotuambia. Ni kweli tumeongezeka Kiruruma, parokia yetu, kanisa hili linahitaji kupanuliwa, linahitaji kuboreshwa, lifanane na umaridadi ya wanakiruruma, si ndio? Amezungumza makao ya mapadri. Sasa Mheshimiwa Baba Paroko, nilikuwa na deni la seminari, niliahidi milioni 10, nimeshatoa, nimkabidhi Baba Askofu. Sasa naomba jukumu litakalofuata nionyeshe kwa vitendo.
Kama kamati ya ujenzi haijaanza kutekeleza hayo uliyotueleza, mimi naomba nitufungue kapu nikatafute milioni 10 niziweke kwenye hilo kapu.
Kama ulikuwa na likandokando lako ambalo nakufanya usije kanisani kusali, basi hilo likandokando lako liache kaburini, ufufuke leo ukiwa mpya. Itakuwa ni tamaa yangu kuona waamini wa Kristo wa Katoliki siku ya Jumapili wanalijaza kanisa au namna hii. Itakuwa furaha yangu, tena mtaniongezea hata siku za kuishi. Itakuwa ni tamaa yangu kuona wewe ukishiriki kikamilifu kama ulivyoshiriki leo katika jumuiya ndogo ndogo za Kristo, ukisali huko na ukijitoa sadaka huko. Itakuwa furaha yangu kuona huko ukisali. Itakuwa furaha yangu kukuona wewe ukishiriki kikamilifu kwenye ibada mbalimbali tunazokuwa nazo, maadhimisho mbalimbali tunayokuwa nayo, na kipekee mavuno ya familia. Mtijamke kwa mavuno ya familia basi kaka mara kwa tuache kusimrumu cheni tukuone. Kwa mfano ni furaha.